Kanisa la Talitha Kumi kwa kushirikiana na Promover TV wamefanya hafla maalum kwa ajili ya kuweza kuwakumbuka wajane, yatima pamoja na wazee. Hafla ambayo imefanyika katika kanisa hilo lililopo katika mtaa wa Tambukareli katika jiji la Dodoma nchini Tanzania. Katika hafla hiyo, wahitaji zaidi ya 100 wameweza kupatiwa kadi maalum, kadi ambazo ni za bima ya afya, ambapo wataweza kupata matibabu bila kutoza gharama yoyote.
Unaitwa Elizabeth Paul Ali Paulo.
Mbali na bima ya afya, pia wahitaji hao wamepewa mahitaji mengine mbalimbali ikiwa ni pamoja na mavazi, chakula na mahitaji mengineyo. Hafla hiyo imefanyika Jumanne ya tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2022, ambapo Promover TV ilifika katika eneo hilo na kukuandalia ripoti hii. Ninayekuletea ripoti hii, jina langu ni Jacktan Msafiri na cameraman ni Eric Audax. Barikiwa sana.
Ale Ichizelinji Edina Nyau Msongo. Edina Nyau Msongo. Galilai.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Daniel Anthony Kitua, ni mchungaji wa kanisa la Talitha Kumi. Tuko hapa Dodoma mjini, ndipo kanisa letu lilipo katika eneo la Lerwe katika jengo la Manaa. Haya ambayo leo yanaonekana au yanaendelea kufanyika ni mwendelezo wa mambo ambayo Mungu alitupa mzigo tangu mwaka 2005. Tumeanza kwanza kwa kupeleka injili kambi za wakimbizi. Tulikuwa tunakusanya pesa, tunakusanya vyakula, Biblia, tenzi za rohoni na vitu vyote, tunatafuta vyombo vya kuhubiria, tunakwenda kambi za wakimbizi kule Kigoma, kambi za wakati huo Lugufu, Nyarugusu, Mtendeli na kule Ndutwa. Tumefanya kazi hiyo kwa miaka mingi tangu mwaka 2005. Kila mwaka tumekuwa tukienda mara moja mara mbili, isipokuwa mwaka 2020 kwa sababu ya corona hatujaenda tena mpaka leo, kwa sababu bado hawajafungua na kutoa ruhusa watu kuingia. Lakini swala hili la kusaidia wasiojiweza tumekuwa tukilifanya hivyo kwa miaka mingi, karibu miaka 10 sasa, tangu mwaka 2011. Pamoja na kwamba tulikuwa watu wachache sana, lakini tulikuwa tunakusanya vyakula, tunakusanya mavazi, tuna kambi ya wazee wanaokaa majumbani kwao, tunawapelekea hivyo vitu watoto ambao wamekosa msaada wa masomo na wengine wagonjwa. Lakini mwaka 2017 ndipo Mungu akatupa mafunuo mengine ya kutafuta kutengeneza bima za afya. Na hili jambo kwa kuwa linafanyika kanisani limekuwa sababu ya watu wote wa Kristo wa hapa wachache, wale wenye moyo wa kupenda, wanapenda kuwashirikisha watu kwa ajili ya kutuwezesha kulifanya jambo hili. Kiujumla jambo hili hatulifanyi kibinafsi, tunalifanya kwa sababu ni wito wa Kristo. Kwa hiyo tunajua ya kwamba wapo watu wengi ambao wanashiriki pamoja na sisi, wale ambao wanatushika mkono kwa ajili ya kulifanikisha jambo hili. Na leo hii kwa mfano mwaka huu tumekata bima za afya, hii ni mara ya tatu sasa. Tulikatia watu bima ya afya watu karibia 180 mwezi wa kwanza, mwezi wa nne tena tukakatia watu 90, na sasa hivi tena karibia watu 130 wamekatiwa pia. Kwa nini? Tunaona ukimpa mtu chakula umempa cha siku moja, lakini ukimpa afya maanake muda wote, na hasa wazee wanakuwa na desturi ya kuugua. Kumuona daktari ni shilingi 20,000, kuandikisha kadi ni shilingi 14,000. Sasa kwa mtu mzima mzee asiye na uwezo sio rahisi kuzipata. Kwa hiyo Mungu alipotupa maono haya, tumekuwa tukiyatumia kuzitoa hizi bima za afya kwa namna ambavyo Mungu anatuwezesha. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa sababu hiyo, wale wote ambao wamekuwa wakiwa pamoja na sisi bega kwa bega, na tunajua ya kwamba kile tunachokifanya ni kama tone la maji kwenye bahari. Wenye uhitaji ni watu wengi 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 ambao hatuna nafasi na uwezo wa kuwafikia wote. Kwa hiyo wachache tunaopata nafasi huwa tunawapa. Kwa hiyo ninashukuru sana, kuna watu ambao wamejitolea kwa kupitia Promover TV, kwa kupitia mtumishi wa Mungu Esther, Wakaweza kuchangia. Tunawashukuru sana popote walipo. Wamefanya kitu kikubwa na kimekuwa sababu ya kufikia hapa tulipofikia, pamoja na wengine ambao wako hapa tumefikisha hapa. Lakini tunaamini ya kwamba Biblia inasema ukimpa masikini kitu umemkopesha Mungu, naye atakulipa kwa tendo lako jema. Haijawahi kutokea ukafanya kitu alafu usilipwe. Pamoja na hayo pia tumekuwa tuna zile sikukuu za makundi, kwa mfano wakina mama, wazee, vijana. Kwa mfano mwaka jana wazee na vijana walitoa damu, walichangia damu na tukapeleka, ikapelekwa kwenye benki ya damu kwa ajili ya kuwasaidia wanaopata ajali, wenye matatizo ambao hawana ndugu wa kupata damu. Kwa hiyo hayo matendo ya namna hiyo yamekuwa ni sehemu ya maisha ya kanisa letu. Kwa hiyo tunawashukuruni ambao mmekuwa mkitushika mkono, lakini tunawaomba wale ambao mna moyo wa kupenda tusaidiane kuwasaidia kidogo kula na mwenzako. Katika hilo ninaamini kabisa Mungu wa mbinguni hata waacha wala hata wapungukia kwa matendo yenu mema. Ninawashukuru sana watoto wangu kina Esther Masanja, kina Emmanuel Sando na wengine wengi ambao hawajaacha kuifanya kazi ambayo waliona Mungu alianzisha ndani yangu, na wao wamekuwa wakifanya zaidi ya jinsi ambavyo nimekuwa nikifanya mimi kwa miaka mingi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, lakini pia niishukuru sana Promover TV. Imekuwa sababu na baraka kwa kufikisha mambo mengi mazuri ambayo Mungu aliyeweka mioyoni mwetu na sasa yanatoka kwa wengine kupitia kuona, kusikiliza. Kwa hiyo niwashukuru pia Promover, uongozi mzima wa Promover TV, ni kushukuru kipekee mtumishi wa Mungu Jacktan pamoja na Eric kwa kazi mnayofanya sio bure. Inawezekana haina matokeo yanayoonekana sasa, lakini ninaamini Mungu hatawaacha bali atawabariki katika namna ambayo hamtakaa mkasahau. Asanteni kwa yote.
Hii tukio la leo hapa ni watu wapatao wangapi ambao mmeweza kuwapatia hizi bima za afya?
Ya watu wa leo ambao wanapatiwa bima za afya wanaweza wakafika kama 100 hivi, kama 100 au mpaka 120 hivi.
Na ni kundi gani? Ni la wazee, watu wasiojiweza, yatima au ni kundi gani hasa mmeligusa leo?
Okay. Hayo waliopata wengi wao ni wazee kabisa, lakini kundi la pili ni wale walio katika mazingira magumu na hawawezi kujikwamua. Anaweza kuwa kijana lakini mazingira yake hayawezi kumsaidia kupata tiba, hasa wale wenye magonjwa yanayodumu. Lakini pia kuna watoto yatima. Hayo makundi yote huwa tunayafikiria kwa ajili ya kuwapatia bima za afya, kwa ajili ya kuwapatia vyakula. Wakati mwingine tunachukua vyakula tunawapelekea kule waliko.
Mbali na bima ya afya, kuna kitu gani kingine ambacho kimefanyika leo?
Kitu kilichofanyika kingine leo, tumepata chakula cha pamoja pamoja na wageni wetu ambao ndio walikuwa walengwa katika kuwapa hizo bima za afya, lakini pia wamepata vifurushi vya nguo. Yeah.
Sawa. Na malengo zaidi ni yapi kuhusiana na huduma kama hii ambayo imekuwa ikifanyika?
Malengo zaidi ni kuipeleka Injili. Injili ni habari njema ambazo zinawahusu watu kiroho na kimwili. Kwa hiyo hili ni la kimwili, la kiroho maana yake ni neno la Mungu. Yeah.
Zoezi hili mmekuwa mkilifanya kwa muda maalum, kipindi maalum, ama ni wakati gani hasa huwa mlifanya hivi?
Hichi kitendo kinafanyika wakati wowote, na kinafanyika wakati wote kwa sababu tunakosa kuwa na ratiba kamili kutokana na tunakuwa hatuna uhakika wa kuwa na fungu. Kwa hiyo tunapopata fungu wakati wowote tunalifanya.
Na mnawezaje kuwafikia wote kwa makundi haya?
Ya, kwa sababu sisi ni watu wa Injili, tunatembea huko kwenye maeneo ambapo walipo. Huko kwenye maeneo ambapo walipo ndipo tunapowapata na tunawaona wana uhitaji. Kwa hiyo tu kuna wengine wanahitaji neno la Mungu, lakini kuna watu wengine wanahitaji neno la Mungu pamoja na mambo ya kimwili. Yes.
Okay. Ni mmezingatia swala la madhehebu ama dini katika swala hili ama ni watu wote?
Hili swala tunafanya kwa watu wote. Hatuchagui, hatubagui. Tunachojua kila aliyeumbwa na Mungu anayo haki ya kuthaminiwa utu wake.
Unatoka maeneo gani hapa watu hapa?
Kuna baadhi wanatoka kwenye maeneo ya hapa hapa, vitongoji vilivyopo pembeni ya Dodoma, Dodoma jiji, lakini kuna watu wengine wanatoka vijijini. Yeah.
Asante. Majina yangu naitwa Esther Emmanuel Masanja. Namshukuru Mungu. Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili zoezi.
Kipekee kwamba ni mshukuru Mungu na kwa ajili ya watu wake wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kwa kuhakikisha hili zoezi linafanikiwa. Ni zoezi la kiutu. Najua tunapoitwa watumishi wa Mungu maana yake tunasimama wakati mwingine kuhakikisha watu wapate hata baadhi ya mahitaji ambayo wanatakiwa kuyapata. Yeah.
Na ni mara ngapi hili linafanyika?
Ni mara nyingi sana. Mimi naweza nikasema tangu nimeokoka mimi, hili zoezi nimemkuta baba akiendelea nalo. Kwa hiyo na mimi nilivyo nikajikuta kwamba nimepata hiyo kiu ya kutaka, sikuwa napenda pia kuwaona watu wengine wanapata shida. Sipendi, yani moja kwa moja nilichukua hiyo roho. Ya, na ninaamini kwamba ni roho ya Mungu pia. Ya.
Ni kuna mfuko maalum kwa ajili ya kuwawezesha hawa watu ama ni michango ya mara moja ambayo huwa inatumwa kwa ajili ya kuwawezesha?
Hapana, hatuna mfuko maalum isipokuwa mtu anapokuwa amepata msukumo, mtu yoyote anapokuwa amepata msukumo wa kwamba kitokee kitu kama hiki, wanashikana wawili watatu. Lakini kuna watu wengine huwa wanaguswa kama hivi tunavyozungumza, mtu mwingine anaweza akasikia, na wengine wamesikia kupitia Promover TV wakawezesha. Lakini na wa hapa hapa kanisani, na nafikiri ni watu wote wenye moyo wa kutaka kuwagusa watu wengine. Huu ni moyo wa Mungu, naweza nikasema. Yeah.
Jambo gani unataka kuambia wale ambao wameshuhudia zoezi hili? Unawaachia neno gani kuhusiana na zoezi ambalo limeendelea hapa?
Nawaachia kwamba tusiache kuwasaidia watu wengine, kwa sababu ikiwa wewe unaweza kula na kunywa kwa siku labda milo mitatu, wapo watu wengine ambao hawawezi kula hata mlo mmoja kwa siku, lakini wapo wengine hawawezi kuvaa kama sisi tunavyovaa, wapo wengine hawawezi hata kupata tiba wanapokuwa wameenda hospitali. Ya, lakini kupitia hili tendo inaweza ikasaidia mtu anapopata bima angalau kuonana na daktari na mambo mengine. Ya.
Jina langu naitwa Christian Christian Ibiga
Nani? Christian nani? Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mkonze.
Mkonze hapa Dodoma. Aha. Hebu tueleze kuhusiana na hili zoezi. Tumeona ameweza kupatiwa hapa leo bima za afya na mambo mengine yameendelea hapa. Ni mara ngapi wewe unafika hapa kwa ajili ya zoezi kama hili?
Mimi ni mara nyingi sana tulikuwa ni pamoja na mke wangu kafariki, lakini nikabakia mimi nikawa nakuja hapa tu.
Na mkija hapa kitu gani kikubwa huwa kinafanyika?
Hapa kitu kinachofanyika tunapewa msaada, unaona msaada kama vinguo nini, tunarudi na bima tumepata, lakini ndio hivyo tena, bima zenyewe wale watu wa mahospitali yetu ya siku hizi ndio hivyo lakini mambo yanakwenda vizuri, lakini tunaomba kama Mungu atapenda wazidi kutuongezea msaada uliokuwa wa uhakika. Kusaidia kwangu ni kula, matumizi, nitaumwa, nitapanda hata baskeli, gari, manake huo msaada ndio naoomba, kwa sababu kama mimi hapa nimekuwa mzee, ninaweza nikatembea na miguu kutoka hapa mpaka mjini, nashindwa. Ndio huo msaada ndio niko naomba.
Aha.
Nawaombea, asante sana. Kwanza nashukuru wafanye kazi kuendelea na mambo yatimizwe, manake ni haya mambo wenye kutoa ni roho, sababu hii ni habari ya Mungu, mwenye kutoa ni roho, na Mungu amesema toa, unasaidia watu maskini. Ukija hapa tunapata nguo, sukari, yaani msaada wote lazima mkija hapa mtapewa, mrudi na nguo na sukari, sabuni. Ni msaada huo unashukuru. Sasa sisi kama wazee hatuna kazi yoyote, kwa hiyo ukipata hiyo msaada utafulia, ukipata sukari utaonja chai kidogo. Naona ndio ilivyo.
Kingine ambacho labda ulikuwa unahitaji zaidi tofauti na hivyo, labda hata serikali iweze kusaidia ni nini?
Kitu tunachotaka kutusaidia sisi, kama inawezekana tu serikali inaweza kukupatia hela kidogo, kwa sababu najisaidia nyumbani babu. Ndiyo hiyo ndio ombi letu tunaotaka. Kama inawezekana wanaweza kutusaidia tukapewa hela kidogo, sijui chakula atakavyotoa yeye ndio anayojua mwenye kutufikiria.
Sawa.
Kwa jina naitwa Grace Nikas.
Ongea sauti kidogo.
Kwa jina naitwa Grace Nikas Matonya, mwenyeji wa Mkonze.
Mwenyeji wa wapi? Aha. Mara ngapi kufika hapa?
Leo ni mara ya tatu kufika hapa.
Hebu tueleze kidogo kile ambacho kimefanyika hapa.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa huduma tunayoipata hapa. Mchungaji Daniel anatupa misaada mbalimbali kutokana na hao wazee tunaowaleta hapa, na pia huduma ya afya, bima. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, azidi kumuongezea pale anapopunguza kila kunavyokucha kwa kweli. Kwa kweli namshukuru Mungu tutatusaidia kwa sababu tukienda hospitalini kama hivyo, ukiwepo huna hela, ukiwepo huna bima, inakuwa ni gharama kubwa sana. Lakini angalau ukiwepo una bima inakuwa ni nafuu kidogo. Unapata dawa zingine hata kama ukiandikiwa zingine za kununua, lakini zingine unapewa pale pale hospitalini. Sukari na hela kila mtu shilingi 5,000 5,000. Mara ya pili nilikuja tu kwenye harusi. Na leo ndio mara ya tatu. Kwa kweli nawashukuru tu sana kwa zoezi lao tu ni nzuri. Tunazidi tu kuwaombea kwa kweli, Mungu tu awabariki sana sana kwa kweli.
Majina yangu naitwa Obedi Zumbe Kutimwa, natoka maeneo ya Chaduruwei.
Mara ngapi wewe umefika katika zoezi kama hili hapa?
Hii ni mara ya pili kufika. Mwaka jana nilikuwepo 2021 na hii ni mara ya pili.
Na kikubwa ni nini ambacho huwa kinafanyika hapa kija?
Kikubwa zaidi hapa tunasali, halafu vile vile tuna mpango wa kukatiwa bima. Ina maana kila tukija hapa huwaga tunakatiwa bima ya afya. Bali na bima, tukija hapa huwaga tunapata chakula tunakula, kuna misaada kama ya nguo za kuvaa na vitu vingine ambavyo vinaweza kutusaidia kwenye maisha yetu. Ndiyo.
Sawa. Nikipatia nafasi ya kuzungumza labda ujumbe kwa serikali kuhusiana na zoezi kama hili linafanyika, unatamani serikali ifanye nini kwa kundi kama hili?
Kusema ukweli, serikali ingejaribu kutuangalia kwa jicho la upande wa pili, kama inawezekana kutusaidia zaidi hata kwa upande wa chakula na mavazi vile vile.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi nilikuwa najishughulisha na ufundi wa kujenga, ila sasa hivi nasumbuliwa na nyonga, siwezi kupanda tena kwenye majukwaa. Ina maana nyonga linanisumbua. Mimi nilikuwa natoa wito tu kwa makanisa mengine na wadau wengine ambao wanaweza kutusaidia ili waendelee kutusaidia, kwa sababu wengine hapa tumeshapata vilema, ina maana hatuwezi kufanya kazi ngumu tena.
Amina. Kwa jina naitwa Benjamin Haruni Neke na mimi ni mzee kiongozi kwenye kanisa la Talita Kumi. Hili zoezi limekuwa ni zoezi ambalo ni endelevu sana na ni maono ya mchungaji wetu ambaye ni muasisi wa huduma ya Talita Kumi. Alianza kwa kuwa anakwenda kwa wakimbizi, pamoja na kutoa huduma pia alikuwa anatoa hata huduma nyingine za kimwili. Kwa hiyo na sisi tumeamua kuendeleza huduma hiyo. Ni mara nyingi tu huwa tunachukua hawa watu wenye mahitaji, tunakuja tunakaa nao, tunakula chakula pamoja na kuwasaidia matatizo mengine hata ya kimwili, kama vitu kama mavazi, vitu kama chakula. Unajua jamii zetu nyingi zina uhitaji sana.
Changamoto katika zoezi hili ni nini hasa?
Changamoto katika zoezi hili, kwanza watu wanakuwa ni wengi mno wanaohitaji, na unakuta kwamba uwezo wa kama kanisa na waumini inabidi tujikamue mifukoni ili tuweze kufanikisha zoezi hili. Kwa hiyo unajikuta kama na unapokuwa umetangaza kitu kama hiki, yani watu wenye mahitaji wanakuwa ni wengi mno kiasi ambacho hata wengine tunashindwa kuwahudumia wote.
Nadhani ndio changamoto kubwa hiyo, kwamba wingi wa watu wengi ni wahitaji.
Lakini mafanikio ya zoezi yakoje kwa ujumla?
Kimsingi kwangu mimi binafsi mafanikio yapo, sababu hii zile huduma ambazo tumekuwa tukizitoa, kuwakatia watu bima ya afya, kuwasaidia wengine mavazi na wengine kuwasaidia hata chakula, kwa kweli imekuwa ni faraja kwa watu wengi, na hii huduma watu wanafurahi kabisa kwamba ni heri. Unajua jamii zetu nyingi ziko kwenye ile hali ya umaskini wa umaskini, lakini ni kama watu tumekuwa tu ni wabinafsi, hatuangalii kwamba kuna watu wengine ambao wana mahitaji. Kwa kweli sisi, mimi binafsi kama mzee wa kanisa huwa naona faraja sana kwamba kila ambacho Mungu amenibariki na mimi ninapotoa angalau nibariki hata wengine, pamoja si kiasi kikubwa, lakini najikuta roho yangu inapata amani. Amin.
Asante, nashukuru. Kwa majina anaitwa Veronica Chidodolo. Mimi ni shemasi wa kanisa la Talitha Kumi.
Zoezi ambalo limeendelea hapa unaweza ukalizungumziaje binafsi?
Kwa kawaida huwa tuna utaratibu wa kusaidia watu wasiojiweza, wazee, yatima, wajane, hata vijana wengine unakuta ni kijana lakini hana nguvu, hana uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo anakuwa anahitaji msaada. Kwa hiyo hao ndio watu ambao huwa tunawasaidia. Tumeanza muda mrefu. Hapa tumehamia toka mwaka 2014, lakini kabla ya hapa kuhamia hapa tukiwa mlezi toka mwaka 2012 13 tulikuwa tunaendelea kuwasaidia watu wasiojiweza.
Na zoezi linafanikiwa kwa kiasi gani?
Zoezi linafanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu huwa tunapita tunawakusanya watu wasiokuwa na uwezo, na wote ambao tukiwakusanya tukiwaleta wote huwa tuna uwezo wa kuwahudumia. Kwa hiyo ni wachache sana ambao wanakuwa hawajapata kwa kipindi hicho, lakini wasipopata kwa kipindi hicho, kwa kipindi kingine ambacho tunafanya zoezi hili, basi huwa tunawaingiza na wenyewe wanapata msaada.
Mnawezaje kuwafikia na kutambua kwamba wao ni wahitaji halisi?
Tunakwenda sehemu ambazo wanaishi, yani kwenye makazi yao. Wakati mwingine tunawatafuta viongozi wa serikali za mtaa, wenye viti, wakati mwingine tunawafuata hata maafisa watendaji wa maeneo ambayo wanakaa. Wao huwa wanatuonyesha kwamba, kwa sababu wenyewe wanakuwa na taarifa zote za wale watu ambao wanaishi katika mtaa wao. Kwa hiyo wanatuelekeza nyumba fulani kuna mtu mhitaji, nyumba fulani kuna mtu anaumwa, nyumba fulani kuna mtu hivi. Kwa hiyo tunawafikia kwa namna hiyo.
Sawa sawa. Na kwa ujumla zoezi la leo limeendaje?
Zoezi la leo limeenda vizuri sana kwa sababu
Mapungufu yoyote hapa?
hakuna mapungufu. Kuna watu ambao tulikadiria, ambao tulikuwa tunataka tuwawezeshe hao, lakini ninavyoona wako zaidi ya wale ambao tulikuwa tumewakadiria, na hao pia ambao wameongezeka wamepata huduma. Kwa hiyo limefanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Amina. Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Sande Mtosa, ni mchungaji msaidizi wa kanisa Talitha Kumi Church, niko Dodoma hapa. Hili zoezi ni zuri, namshukuru sana Mungu. Ni utukufu wa Mungu tu, wala sio kwamba ni kwa hali yote ya kibinadamu, ila namshukuru Mungu sana kwa ajili tendo hili. Ni tendo zuri na ni tendo la huruma ambayo ni tendo lenye baraka sana kwa Mungu. Yeah.
Ni kwa muda gani sasa umeshiriki zoezi kama hili?
Ni muda mrefu tangu kipindi cha nyuma tulikuwa tunashiriki kufanya zoezi kama hili, lakini kwa leo zoezi limekuwa kubwa sana. Kama unaona watu ni wengi hapo tumewapata, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kadri ya kiwango cha fedha zilizopatikana, Mungu ametusaidia. Tofauti kubwa naona kuna mwitikio mkubwa. Alafu mwitikio ni mkubwa, lakini watu wamefurahi, Tulipokuwa tunaenda kule kuwafuata na kuwaambia watu jambo hili, walikuwa wanafikiri kama ni jambo kama la kufikirika, na kulikuwa kuna changamoto kidogo namna ya kuwapata watu, lakini wametuelewa, wamekuja kama hivyo, wameitikia. Hichi kitu ni kweli ni maono ya baba. Baba alikuwa akifanya sana haya mambo toka zamani, kabla ya tarehe 10 haijaanza kwa namna ya kuonekana. Baba alikuwa anaenda kufanya huduma kama hizi kwenye kambi za wakimbizi na nini, lakini hii kitu kwa sababu baba kiko ndani ya moyo wake, hata sisi watumishi wa karibu yake tumekuwa tuna mzigo kama huo, na nimekuwa nikiona baadhi ya Wakristo na watu wengine wametokea kulikubali. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Upungufu ama changamoto gani ipo katika zoezi hili ambayo unatamani iboreshwe? Ikiboreshwa hapo, nadhani zoezi litaweza kuwa lenye mafanikio makubwa zaidi.
Mapungufu fedha, kwa sababu wanaohitaji bima za afya na kusaidiwa ni wengi, ni wengi sana. Tuliochukua hawa ni kutokana na kile kiwango cha fedha tulizonazo ndio kimesababisha tumechukua watu, lakini wengi wanaohitaji ni wengi mno, na watu wengi sana, wengine wagonjwa wanaumwa, wako majumbani hawawezi hata kwenda hospitali. Kwa hiyo tumewaacha kwa sababu tumeshinda namna ya kuwachukua. Kwa sababu mtu akiwa anaumwa kumleta mpaka hapa ni ngumu kidogo, lakini ni wengi sana, wengi. Tuliochukua hawa ni wazee tu, kuna wengine ni vijana, lakini wengine wajane, wengine watoto yatima. Kwa hiyo fedha ndio changamoto. Hii huduma ingewafikia watu wengi zaidi, lakini tumechagua hawa ambao ni wazee zaidi, lakini wahitaji ni wengi na fedha inahitajika. Mimi ningependa kitu kimoja, ukiwa kama Mkristo, ili uweze kupata baraka kutoka kwa Mungu, unatakiwa ujifundishe kutoa na kupokea. Na jukumu hili la kuwasaidia wazee, wajane na wahitaji mbalimbali ni jukumu la kanisa, na kanisa hili ndio jukumu letu sisi. Kwa ukiwa kama Mkristo, chochote unachokipata ujue kwamba katika kile unachokipata kuna sehemu ya mjane na kuna sehemu ya asiyejiweza. Wakristo wengi tumekuwa tukipishana baraka kwa sababu hatujajua namna ya kutoa na kupokea, kwamba kutoa na kupokea ndio agizo ambalo Bwana Yesu aliliacha, kwamba ukiwa unataka Mungu akubariki lazima ujifundishe kutoa. Mimi nimemwona Mungu sana kwenye ile swala la kutoa na kupokea, sijapungukiwa kama mtu binafsi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Natamani Wakristo wenzangu popote mnaponisikia, ili Mungu atubariki, ili tusipungukiwe, tunatakiwa tujifundishe kutoa na kupokea, manake tuweze kuwawezesha hawa wasiojiweza wenzetu. Wengine hawawezi kabisa. Mfano kama mtu mzee, unakuta mwingine mume wake alishafariki, watoto wake hawana uwezo, wengine hawana watoto, wanateseka, wanahitaji kwenda hospitali lakini hawana pesa, wanahitaji chakula. Mfano nimeenda sehemu nyingine, unakuta mtu chakula hali, ni mzee kazeeka, chakula hali, anakula mlo mara moja tu kwa siku au hali kabisa, anaokoteza koteza. Kwa hiyo hili ni jukumu letu sisi kama kanisa na kama Mkristo mmoja mmoja. Yeah.